Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana kuna siku nilisema ukikuta mtu anahubiri kama mtu mwingine tofauti na baba yake, maanake inawezekana na msingi mwingine tofauti na baba, lakini aliye msingi atahubiri kama babake anavyohubiri, atanena kama babake anavyonena, atatembea kama, kwa sababu amejengwa katika foundation ya nani? Ya yule ambaye anapoishi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ndiye mlinzi wa pembeni, ndiye jiwe kuu la nini? La pembeni. Hebu soma hapo. Soma amen.
Amen.
Mmejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii. Yesu Kristo na kumbe msingi wako wewe wa kiroho, wa imani uliyobeba, imani ulionayo inabidi iwe neno la Mungu, jumbe wa Mungu. Usiishi maisha bila kukaa kwenye msingi. Usifanye jambo lolote bila kuweka msingi. Msingi unaweza ukaingia gharama kubwa kwa sababu unatumia gharama nyingi.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Msingi ndio kazi yake. Ukifanya kitu bila msingi kitaelea, hakina na mizizi. Mungu wakati ananifundisha usiku wa leo amenionyesha mawimbi, sema amen.
Amen.
Maji yanapiga. Wakati maji yanapiga, lakini daraja lile haliendi. Sema amen. Na mtu anapita ndani ya daraja, ndani ya ile maji anayopiga, wala hayumbi, anavuka upande wa pili.
Amen.
Mimi najiuliza, why mtu daraja maji mafuriko makubwa kama haya anapita bila shida? Kuna nini? Msingi wa lile daraja ukoje?
Amen.
Ukiona mambo yako yanakufa, mambo yako yanafeli, ujue msingi wako sio salama. Wekeza vizuri kwenye msingi wa maisha yako. Inawezekana ni kwa Mungu unawekeza, au ni maisha ya kila siku unawekeza.
Waefeso sura ya pili, sura ya pili mstari wa 20
Waefeso sura ngapi? Waefeso 2 mstari 20 anasema
anasema mmejengwa juu ya msingi
mmejengwa juu ya misingi wa mitume na manabii, na yeye Yesu Kristo
wa mitume na manabii, naye Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni.
ni jiwe kuu la pembeni. Sikiliza vizuri, Yesu anasema ndoa yako, biashara yako, huduma yako, kipawa chako, karama yako, mifugo yako, mashamba yako, kilimo chako inabidi kiwe ndani ya msingi ya neno la Mungu.
Amen. Amen.
Mitume na manabii ni wajumbe wa Mungu, wanakuletea message kutoka kwa nani? Kwa Mungu. So ile jumbe unatakiwa ujenge maisha yako ndani ya hizo jumbe. Haya ndio wanafanya biashara. Je, msingi wa biashara yako ni nini? Ndio unalima, msingi wa kilimo chako ni kitu gani? Ndio nafuga. Msingi, maanake msingi ni kile ambacho kinabeba kitu kingine kisipate shida, kisiumbishwe na upepo, kisiumbishwe na mawimbi, kisiumbishwe na maneno maneno, kisiumbishwe na changamoto, kisiumbishwe na majaribu ya kila namna.
Amen. Yes. Yes. Amina.
Je, kitu hicho unachokifanya, msingi wa hicho kitu ni kitu gani? Leo tumepata watumishi wa Mungu ambao anayumba. Mtu kanisani anahama kanisa, anaondoka kanisani. Kwa nini? Maneno. Hana msingi.
Amen.
Ndio maana wengine wanasema ondoka. Sema amen.
Amen.
Unamfumua nani? Huna msingi. Wengine wanakuambia nimeacha kuimba kwaya. Kwa nini umeacha? Yaani maneno maneno sipendi. Kumbe wewe uliingia kwenye kwaya alafu huna msingi wa kuimba kwaya. Sema amen.
Amen.
Nakwambia yaani mimi nimechukia kweli. Mwalimu ameniuzi, mwenyekiti wa kwaya ameniuzi. Huna msingi. Ukimwona mtu anaongea kama hivyo, usipoteze muda kukaa naye kikao. Mwambie haina shida, bye. Kasaidie. Nini? Ili uendelee kuwa salama.
Yes.
Ukiendeshwa na mtu ambaye hana msingi wa mambo anayofanya, atakuyumbisha, atayumba kama wewe.
misingi hayumbishwi na maneno. Aliye ndani ya misingi hayumbishwi na majaribu. Aliye ndani ya misingi hayumbishwi na changamoto za aina yoyote.
Amina, amina, amina.
Anajua anachokifanya.
Amen.
Mtu aliye ndani ya misingi, aliye ndani ya misingi, hata anamwambia hapa huwezi, yeye anaupima msingi wake, anamwambia mimi naweza, kwa sababu msingi wangu ni neno la Mungu.
Amen. Yes. Amina.
Unaanzisha biashara, sema amen.
Amen.
Lazima ile biashara uiweke kwenye misingi ya mitume na manabii. Mtume ni mjenzi wa kazi ya Mungu, ni ametumwa kwa ajili ya kile ambacho Mungu anataka kifanyike kwa watu. Sema amen.
Amen.
Nabii ni mjumbe, ananena kile ambacho Mungu anataka anene na watu wake.
Yes.
Sema amen. Huyo ni nani?
Amina.
Ni nabii.
Yes.
Kwa nabii na mtume ni huduma za misingi.
Yes.
Ukikosa neno la biashara yako, kila kazi ufanyayo ina neno lake ndani ya Bible.
Amina.
Iwe unaimba ina neno lake, iwe unasoma ina neno lake, unafuga ina neno lake, iwe unafanya biashara ina maneno yake, iwe umeajiriwa ina neno lake la kulinda ajira, iwe una mkulima ina neno lake la ukulima.
Amen. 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 Amina.
Hakuna jambo lolote ambalo Mungu ameliweka likae hewani hewani.
Amen.
Kila jambo lina misingi yake.
Amen.
Kama msingi wa familia yako ni mbovu, hata familia yako mtoto atakuwa ni wabovu. Kama msingi wa familia, ule mwanzilishi wa familia uko imara, hata wale ambao watakuja nyuma yako na wao watakuwa imara, kwa sababu wao wamekuwa imara.
Amina.
Kuna watu mpo hapa mmekusudia ulimwengu wa roho mwe misingi ya familia kwa habari ya wokovu, lakini kwa sababu hamjajisimika, hamna mizizi kwenye wokovu, mnayumba.
Amen.
Kwa wale ambao watakiwa wawaige nyinyi ili kusudi wampende Mungu kupitia nyinyi, wanashinda kukaa na Mungu wenu vizuri kwa sababu nyinyi hamko vizuri.
Amen.
Wakati mwingine ukoo wako, jamii yako inakuangalia wewe, inawezekana kama msingi wa wokovu ndani ya jamii unapoishi, wanaangalia tabia yako, wanaangalia mienendo yako, wanashindwa kupata majibu kwa sababu unayumba, haujatulia, unayumbishwa na upepo.
Ndio. Amina. Amina.
Upepo wa uzinzi unakuyumbisha, upepo wa masengenyo unakuyumbisha, ucheko, upepo wa choyo unakuyumbisha, upepo wa maneno unakuyumbisha, unafanya jamii yote iliyokuzunguka isimwamini Yesu, kwa sababu wewe ambaye ulikuwa inabidi akutembelee, umeyumba.
Amen. Amen. Amen.
Sinaongea na mtu,
Amina.
mwambie mwenzako wewe ni msingi katika lipi?
Wewe ni msingi katika lipi?
Kuna watu ni familia, ni misingi ya familia katika wokovu. Familia inabidi ije ikae juu yao katika imani, yaani mambo ya wokovu yaongezeke kwao kupitia wewe, washinde vita ya kiroho, wasitumie nguvu kubwa kuomba kwa sababu wewe tayari umeshaomba, wasitumie nguvu kubwa kufunga kwa sababu tayari umeshafunga kwa ajili yao, wapate wokovu tambarare.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amina.
Yaani afike kwako dukani, unamwambia kachukue kafungue pale duka, kwa sababu wewe ulipambana, ulifunga na kuomba mpaka kupata duka.
Yes.
Utamani kuona na mwingine anapitia zile changamoto ambazo wewe ulishawahi kupitia.
Yes.
Mtu mmoja akaniambia, Apostle, kuna haribu vijana wako, inabidi hawa vijana ishi nao kibabe, wale kwa shida, kama ni muogo na chai imetosha, kwa sababu pindi kati sisi tunaanza huduma tuko tunapata shida. Nikasema hapana, tulipata shida sisi ili hao watakaokuja nyuma yetu wasipate shida kama ambazo sisi tumeshazipata. Uliye msingi, usitafute na wenzako wapitie changamoto.
Jesus.
Amen.
Unakuta ndani ya familia amefanikiwa, sema amen.
Amen.
Kwa sababu yeye alipata mafanikio kwa shida, anataka kila mmoja anayekuja kwenye familia yake apitie shida ambazo yeye alishawahi kuzipata. Mimi niko tofauti. Mimi nitakula bata ambazo mimi sikuwahi kula. Sema amen. Kwa sababu Mungu alinipitisha ili wewe uwe hai, wewe uwe salama, usipitie.
Amen.
Ndio maana ilifanya kuwa daraja unipande ili ukutane na Mungu kirahisi.
Yes.
Wewe utafanya tu mambo ambayo ni ya sheria na utaratibu, lakini sio uingie kwenye shida.
Amen. Amina.
Leo hii tupo hapa tunamwabudu Yesu Kristo, tunanena habari za Yesu Kristo. Shida yoyote hakuna kuvamia, hakuna uchoma kanisa. Kuna watu ambao walipitia shida, makanisa yao yalichomwa, walipigwa mawe, walipokuwa wanahubiri Injili, waliteseka, walitembea kwa mguu umbali mrefu, lakini sisi tunahubiri Injili kila
Amina.
Tunahubiri Injili kirahisi sana. Uliza waanzilishi walipitia changamoto ya Injili Tanzania, walipitia mapito, makanisa yalichoma moto, walipigwa mawe, walitengwa na jamii.
Amen. Yes. Amina. Amina.
Lakini leo akina Eric, leo tunapiga tu fire kwamba pokea, kwa sababu kuna akina Moses Kulola walitembea kwa miguu.
Amina.
Siwezi kutembea kwa mguu kama Moses Kulola alivyokuwa anatembea. Alitembea kwa miguu ili mimi nitembelee V8, nitembelee Land Cruiser.
Amina.
Wala unafikiri wakina Moses Kulola akifufuka waangalie kazi inayofanyika, wanasema wewe una ndege kwa ajili ya nini? Injili. Wewe una vyeti nini? Injili. Wewe una nini? Nina hoteli ya kifahari. Sijui 5 stars mnaita. Ninayo. Wewe kwa hela za Injili. Anakumbuka miguu ilienda kushoto, viatu vilisha, kwa sababu yeye alikuwa msingi. Piga makofi kwa Yesu.
Amina.
Ukiwa msingi usipende kulalamika. Ukiwa msingi usipende kulalamika. Usiwe na choyo, kuwa na moyo wa kujitoa, kuwa na moyo wa kuachilia, kuwa na moyo wa upendo, ili watu wengine kutembelee, ili watu wengine kuishi wewe, ili watu wengine kae kupitia wewe.
Amina.
Sema usianze mwenzako alipata shida, naye pitie hizo shida.
Amen.
Wewe hufai kwenye hii kazi, hufai. Ulipata shida wewe ili mimi nisipitie hizo shida, na mimi nitakuwa na shida zangu ambazo nitakuja kuzipitia.
Amen.